Sana sana tumebezi kwenye movies basi. Hatuhitaji yani hilo neno entertainment, ndio maana tulitafsiri kurudisha kwenye kuweka kijumba kinachowakilisha kwamba sisi ni movie peke yake, hatuhusiani na sound music wala kitu gani. Yeah.
Kuna mtu anajiuliza kitu gani kipi ambacho umekileta kwenye industry ya entertainment au masala industry nzima ya filamu, kitu gani ambacho cha tofauti, kwa maana tunawajua ambao wamebobea kwenye hii industry ya filamu.
Yeah, ni kweli wapo waliobobea na mimi nawaheshimu, ni mabrother zangu, ni masista zangu, lakini kilichonileta mimi kikubwa zaidi ambacho nakuja kukifanya ni kutengeneza utofauti wao na mimi. Yaani utofauti utaonekana kwamba yule ni fulani na huyu ni Ara Silver, ndio tofauti wangu.
Tofauti huu nataka tujue kwenye eneo gani, labda ni mbinu za kivita ambazo tunaenda kuzitumia ulingoni ama kwenye pambano, ama unaweza ukashare na watu kujua kitu ambacho naona kuna watu ambapo hawatendei haki na unaenda kukifanyia kazi katika field ya filamu.
Nadhani kuzungumza udhaifu wa mtu ni kumpatia mtu silaha ya kukudhibiti nayo. Kwa hiyo hilo neno udhaifu wangu watabaki nao wenyewe. Ila mimi nilichokuja, nimekuja kufanya mapinduzi kwenye Bongo Movie. Na sure mimi nawaambia hicho.
Kuna mtu anakutazama kwa mara ya kwanza, anataka kujua njia ambazo umepita mpaka kufikia hivi sasa. Labda kwa kifupi, mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kujua umepitia sehemu gani mpaka kufikia hivi sasa.
Ya, nimepita sehemu mbalimbali sana sana sana. Sasa katika kipande hiki cha sanaa nilikuwepo na kampuni moja ya uigizaji ambayo inajulikana kama Mangala Entertainment ambayo ipo Kiwalani. Lakini pia nilishiriki kwenye tamthilia Kunguru Mweusi ya Waziri Mswaki, pia nilishiriki kule. Lakini pia nimeshafanya kazi na wasanii wakubwa wengi sana, wengi sana. Nishaka nyuma pazia kwa muda mrefu sana. Wanakuja tunakaa tunachora ideas, wanaenda nafanya, wanafanikiwa. Na mimi ndio kitu kilichonitia hasira kuona sasa kumbe mimi natumika kuwapa wengine vitu alafu mimi nabaki nipo chini. Siwasemi vibaya, maana ni kaka zangu, dada zangu wamenitangulia kwenye industry na nategemea kupata support kubwa kutoka kwao, maana bila wao najua kwamba wanaweza kanifungia vioo mpaka hapa pagumu kupapenya. Kwa hiyo nawaheshimu kwa hilo, lakini wapo ambao nishafanya nao kazi na wananiamini kwamba uwezoni nao. Yeah.
Maeneo gani ambayo mfano kwa mtu ambaye anatamani kuja kufanya kazi na The Night of Silver, kwa maana Entertainment, jumla kampuni ya Silver Entertainment, kitu gani ambacho una prefer zaidi kwa mtu ambaye anakuja kufanya kazi na wewe katika filamu kampuni yako?
Ya, kikubwa ni utayari tu, mtu awe tayari na aje. Kuna viongozi wapo, watakutana nao, watampa taratibu unaohusika kwenye kampuni, watampa mkataba, maana kampuni yangu inasainisha mikataba, tufanye kazi kiholela. Kwa hiyo ukija mkataba unakuhusu. Kwa hiyo maana naambiwa uwe tayari kufanya kazi, kwa sababu mkataba utapewa na tunajua sheria za mikataba zilivyo. Ya, kwa sio rahisi kama hivyo. Ya.
Tegemee kuona kwenye mainstream TV ama kwenye online content kwa maana ya channel za YouTube na kwingine katika digital platform, au tutegemee kuja kuona kwenye TV streams kwa maana ya hizi TV ambazo zinaonyesha filamu mbalimbali za Kitanzania?
Nadhani kote kote ndo njia ya masoko yalipo. Kwa hiyo ni ndoto zangu kote huko kupapita na kupateka zaidi. Nadhani ndio ndoto yangu kubwa na nikindota kila msanii. Yeah.
Kauli yako kwa watu ambao wamefika usiku wa leo wa Night of Silver Entertainment, labda nini ambacho unaweza ukawaambia kwamba wameacha muda wao kuja siku adhimu kama hii ya kufunga mwaka 2023 kwenda mwaka 2024?
Kikubwa nitakachowaambia ni kwamba mimi nashukuru sana kwa ujaji wao, kutenga muda wao kwa sababu ya kuja kunisapoti ndugu yao, rafiki yao. Mimi nafurahi sana, nafurahi sana na mimi nawaahidi kwamba sitowaangusha. Yaani ni mawe baada ya mawe, ni mawe baada ya mawe. Yaani huu kusanyikaji wao hapa kwangu mimi ni deni kubwa sana ambalo napaswa kulilipa na kuaminisha watu kwamba hawakupoteza muda wao bure kwa sababu ya kuja hapa.
Tupe muda gani, baada ya muda gani tutegemee kutuita tena hapa kwa ajili ya jambo lingine, ukiwa kwenye picture nyingine ambayo labda ni vision ambayo ulikuwa nayo siku ya leo? Tukupe muda gani kutoka sasa?
Swala la kusema kunipa muda ni uongo kwa sababu wakati wa Mungu ndio unazungumza zaidi. Yeah.
Kwa project hizi ni miaka mingapi project yako? Tegemea kuwa project ya miaka mingapi?
Ya, hii iliyopo sasa hivi ikifanikiwa kukaa katika mkao unaoona na njia yake jinsi nilivyozifungua, ni project ambayo inaishi kwa miaka 3 kwa mimi nilivyoiona na kwa jinsi nilivyotengenezea njia zake ni miaka 3, lakini baada ya hiyo zipo nyingine nyingi ambazo zipo na zipo katika maandalizi. Kwa hiyo ndio maana nikasema siwezi kumwahidi mtu kwamba nitamkusanya lini, kwa sababu kazi ni nzuri zinazokuja na zina ukubwa wake. Kuna uwezekano tukakutana kwa mara nyingine kwa ukubwa zaidi wa huu ambao tunakutana nao hapa. Yeah.
Shukrani sana rafiki, tutakutana wakati mwingine kwa ajili ya mahojiano mengine kujua kile ambacho kinaendelea katika field nzima ya The Silver of Entertainment.
Okay, nashukuru sana pia.
Mama, tunataka kujua kwanza, unajisikiaje kuona kijana wako usiku wa leo amezindua kampuni yake ya filamu?
Yaani leo kwanza amenikumbusha mbali sana, alafu na furaha sana ambapo nitamani kuwa leo uzinduzi huu angekuwepo hata bibi yake, kwa sababu bibi yake alikuwa ni sapoti sana kwa Dofu, na kila siku alikuwa anamwambia neno moja ambalo na mimi nilikuwa napenda kumwambia Dofu kuwa usikate tamaa na usiseme kitu najaribu, sema nitafanya, kwa sababu unaposema nitafanya na unampa Mwenyezi Mungu akupe kibali, lakini ukisita na Mungu naye atasita. Kwa hiyo tulikuwa tunampa mara nyingi, tunamwambia kuwa sema kuna siku Mungu atatenda, na Mungu akiandika hamna mwanadamu anayeweza kupinga. Mwanangu amepambana vya kutosha. Hiyo kunguru amelala sana porini, mpige magoe, na nilimpa sapoti sana mpige magoe, na alipokata tamaa akamwambia hamna kukata tamaa, sema kuna siku Mungu atatia tiki. Kwa hiyo leo mimi nikitaka kuongea sana naona kama nasikia kulia, lakini nimefurahi. Alafu napenda kusema wote mliopoteza muda wenu kuja usiku kumsapoti mwanangu, sina cha kuwapa isipokuwa ni kusema Mwenyezi Mungu awabariki, na pale mlipopungukiwa Mwenyezi Mungu atawajazia inshallah.
Mama, kuna swali nataka tukuulize pia. Kitu gani ambacho ulikiona kwa Adolf katika ukuaji wake ambacho uliamini kwamba siku moja anaweza akafanya kitu kama hichi kikubwa, ama kitu ambacho kilikufanya wewe usikate tamaa katika ndoto za kijana wako?
Sana yalikuwa na mambo ya kutaka sanaa muda mrefu sana, yaani kuwa na mambo kama kuigiza, mara anasema mama hivi, mara anamtania bibi yake. Kwa hiyo tukajua kuwa huyu ndoto yake ni sanaa, kwa sababu utakuta mtoto mwingine anaweza kama anataka udaktari, unajua anaanza mambo, unajua huwa anataka udaktari. Kama ni ufundi, utakuta mwingine anaanza kushika vitu kama spana, unajua huyu atakuwa fundi garage. Lakini mimi kwa Adolfu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana na kuimba nyimbo zake. Nikajua huyu kuna siku Mwenyezi Mungu atasimama, mwanangu atakuwa naye atatoka.
Nini ambacho unaweza ukamwambia usiku wa leo, kitu ambacho kitabaki alama katika maisha yake katika safari ya leo ambayo ameianzisha ya kwenda kujitegemea katika kazi nzima ya sanaa, kitu ambacho unamwachia ambacho kitakwenda kugusa maisha yake direct siku zote, aendelee kukumbuka kile ambacho unamwambia katika maisha yake ya kazi?
Mimi ninachotaka kumwambia ni kuwa na nidhamu, kuheshimu mdogo, kuheshimu mkubwa. Sio kwa leo kwa sababu umeshazindua RN Silver ndio utakuwa mtaani unaonekana ni mtu wa ajabu. Napenda mwenendo wako uwe ule ule, na napopenda kuwa katibu wa Kipawa ambaye ni jirani yetu Kiwalani, amemuuliza swali nzuri la kusema utawasaidiaje. Mimi nampa usia kuwa kuliko wale vijana wanaokaa vijiweni, angejaribu kuangalia wale ambao wanaweza kuwa na unafuu au kutaka kujiunga na asiwaache. Na hata kama mtu hana kitu, napenda asimwache, amheshimu mtu mzima, amheshimu hata mtoto, ili Mwenyezi Mungu aweze kubariki kipato chake. Mimi ndio usia wangu ambao nampa mwanangu kuwa kwanza napenda kuambia kuwa Adolfu ni kijana ambaye ni mtulivu, ni kijana ambaye msikivu, na hapa nilipo mpaka leo sijapata hata jirani, sijapata mtu yote kulalamikia kuhusu Adolfu kafanya nini. Hicho ndio ambacho kitu najivunia kuwa mwanangu atakuwa msikilivu. Na hata Adolfu ambao wamekushika mkono leo, baada ukipata sio tena unawadharau kwa sababu umeshapata. Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Inatakiwa uheshimu. Kama ni kaka zako wamekushika mkono, naomba uwaheshimu pale unapokwama, waone, na pale ulipojaliwa unamwona kakangu alinishika mkono lakini mambo yake yanaenda sio vizuri, naomba umsapoti. Mimi ndio usia wangu nampa mwanangu.